Bismillahir Rahmanir Rahim. Hatuna budi kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia ziada za kheri Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Enyi wanadamu, hakika kiyama ni haki na lazima kitatokea. Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam alituonya kuwa dalili zake zitajitokeza polepole na nyingi tayari zimeshaonekana. Leo tunashuhudia mambo mengi aliyotabiri: elimu ya dini kupungua, maovu kuongezeka, uongo kushamiri na dhuluma kutawala. Haya yote ni ishara kuwa kiyama kimekaribia sana. Ni wajibu wetu kujitathmini, kurejea kwa Allah na kujiandaa kwa siku hiyo kubwa ambayo hakuna mtu atakayemsaidia mwenzake isipokuwa kwa rehma ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Insha Allahu Ta'ala, kupitia Qur'ani na hadithi za Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, tutaichambua kwa kina moja ya dalili kubwa za kiyama alizozitaja Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Inasemekana dunia itakuwa ni enzi ya giza iliyojaa dhuluma, uongo na tamaa kama ilivyo sasa. Watu wengi watakuwa wamekosa mshikamano na dini yao, wakifuata matamanio ya dunia na kusahau mwongozo wa Qur'an. Misikiti itakuwa mitupu, Qur'ani itasomwa kwa sauti lakini haitohifadhiwa moyoni, na haki itakuwa adimu. Siku zitasonga, ulimwengu utazidi kuwa na mizozo, vita, njaa na magonjwa yatatanda kila kona ya dunia. Habari zitaenea kuhusu mtu mmoja asiye wa kawaida akionekana maeneo tofauti duniani. Atakuwa na uwezo wa kuponya vipofu, kufufua wafu na kuleta mvua mahali palipokauka. Wengi wataamini kuwa ni mkombozi, lakini wale wanaotambua dalili watajua kwamba huyu si mwingine bali ni Masihu Dajjal. Ni nani Masihu Dajjal na ni kiumbe wa aina gani? Majibu ya maswali haya tutayapata kupitia hadithi za Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kabla ya kumfahamu Masihu Dajjal, ningependa kwanza tufahamu maana ya jina lake. Dajjal ni neno la Kiarabu. Maana yake ni mbabaishaji, mhadaifu, mdanganyifu, muongo aliyevuka mipaka, yani aliyekithiri katika uongo. Imepokewa kutoka kwa Anas radhiallahu anhu akisema, amesema Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, hakutumwa nabii bila ya kuwaonya watu wake juu ya muongo mwenye jicho moja. Jihadharini, yeye ana jicho moja na Mola wenu si mwenye jicho moja, na baina ya macho yake pameandikwa kafir. Lakini pia Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam amesema, hakuna tangu kuumbwa kwa Adam mpaka kutasimama kiyama jambo kubwa la mtihani kama mtihani wa Masihi Dajjal. Imepokewa kutoka kwa An-Nawas bin Sam'an radhiyallahu anhu akisema, siku moja asubuhi Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alimtaja Dajjal kwa kumwelezea ni nani yeye. Basi alimbeza kwa upande mmoja na akamvuvumisha kwa upande wa pili, mpaka tukaingiwa na hofu kwa kudhani kwamba hayupo mbali nasi, amejificha tu kwenye chaka la mitende. Jioni yake tulirudi kwa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, na alipotuona tu aling'amua kuwa tumejawa na hofu na woga. Basi akasema, mna wasiwasi wa nini? Tukamjibu, ewe mjumbe wa Mwenyezi Mungu, hii leo asubuhi umemwelezea Dajjal, ukamdharau kwa upande mmoja, lakini kwa upande wa pili ulimtunisha vile vile. Tukaingiwa na hofu kwa kudhani kwamba hayupo mbali nasi, amejificha tu kwenye chaka la mitende. Basi Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akasema, ninachoacheleeni zaidi si Dajjal, maana akitokea na mimi niko hai pamoja nanyi, mimi ndiye nitakayepambana naye, sio nyinyi. Na endapo atatokea wakati mimi siko nanyi duniani, basi hapo ndipo kila mtu atapambana naye mwenyewe. Na Mwenyezi Mungu pekee ndiye ninayemwacha kuwa mlinzi wa kila Muislamu. Kisha akaendelea kumwelezea Dajjal.
Dajjal ni kijana mwenye nywele zilizosongasonga sana, yaani nywele zilizosokotana kwa mawimbi mawimbi. Jicho moja ni chongo sawa na kaure, kete au simbi iliyovimba, na mfananisha kwa sura na Abdul Uzza bin Qatan. Atakaye kutana naye miongoni mwenu amsomee aya za mwanzo za Suratul Kahfi. Atazuka katika eneo liliopo baina ya Sham, yaani Syria na Iraq, akibeba upanga na kumwaga damu kulia na kushoto. Hivyo enyi waja wa Mwenyezi Mungu, msiumbishwe, kuweni makini. Tukasema kumuuliza, ewe mjumbe wa Mwenyezi Mungu, ataishi kwa muda gani duniani? Akajibu kwa kusema siku 40. Siku moja katika siku zake itafanana na muda wa mwaka mmoja, na siku moja itafanana na mwezi mmoja, na siku moja itafanana na juma moja, na siku zake zilizosalia zitafanana na siku zenu nyinyi. Tukasema, ewe mjumbe wa Mwenyezi Mungu, atakuwa na kasi, yaani nguvu za aina gani? Akajibu, kama kasi ya wingu linalosukumwa na upepo mkali. Atawaendea watu na kuwalingania wamfuate, na wao watamfuata na kumwamini. Ataamrisha mawingu yanyeshe mvua, na mvua itanyesha. Ataiamuru ardhi ioteshe miti na mimea, na ardhi itaotesha miti na mimea. Mifugo yao itarudi jioni ikiwa imenona tipwa tipwa, matiti yao yamejaa maziwa zaidi, na mbavu zao na mapaja yao yamenenepa zaidi. Kisha atawaendea watu wengine na kuwalingania wamfuate, lakini watamkatalia. Hivyo atawaacha na kwenda zake. Wataanza kukumbwa na ukame na kupoteza mali zao hadi kusambaa njaa miongoni mwao. Atapita jangwani kwenye maeneo yaliyo makame zaidi na kuyaambia yacheue hazina zake, na hazina zitatoka nje na kumfuata nyuma kama kundi la nyuki. Kisha atatoka mmoja ya wafuasi wa kweli wa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ataulizwa, unakwenda wapi? Atajibu kwa kusema, naenda kwa huyo mtu anayesema yeye ni Mungu. Watamuuliza, unamuamini Mola wetu? Atajibu, hapana, Mola wangu hana jicho moja. Watamkamata watake kumuua na wataambizana, Mungu wetu amesema tusiue mtu mbele yake, yaani huyo Masihi Dajjal. Watamchukua na kumpeleka kwa Masihu Dajjal, na Masihu Dajjal atamuuliza yule kijana, je, unaamini mimi ndiyo Mungu wako? Yule kijana atajibu, hapana. Basi hapo Masihi Dajjal ataamuru uletwe msumeno na utawekwa katikati ya kichwa chake, akatwe vipande viwili mithili ya mbao inavyopasuliwa. Ila wakati huo haitakuwa ni mbao, bali ni mwili wa mtu fulani. Wakati huo watu wakiwa wanashuhudia, kisha atamwita na kumwambia, simama ewe fulani. Basi kitakuja kipande kimoja na kukamatana na chengine, kisha atasimama tena hali ya kuwa uso wake una nuru. Ataulizwa tena, je, unaniamini? Atajibu, hapana, bali nimezidi imani, wallahi sikuamini kama wewe ni Mwenyezi Mungu. Ataamrisha tena akatwe kwa msumeno na apasuke vipande viwili, na hapo ndipo wale wenye imani dhaifu watakapodhihirika, kwani wataamini hakuna anayeweza kufanya hivyo isipokuwa yeye ni Mungu, na watamwamini kuwa Masihu Dajjal ndiye Mungu, bali yule kijana hatomwamini, na mwisho Allah ataonyesha maajabu yake. Atamjalia yule kijana kuwa mgumu kama chuma, kila akitaka kupasuliwa hapasuki wala hachaniki. Basi hapo Masihu Dajjal ataamuru kijana yule atiwe motoni, lakini bila shaka ndiyo pepo kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwani amesema Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, Masihu Dajjal atakuwa na pepo na Jahannam. Jahannamu yake ni pepo na pepo yake ni Jahannam, kama ilivyosimuliwa na Imam Muslim katika sahihi yake. Wakati huo Masihu Dajjal akiwa katika mazingaombwe yake hayo, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atamteremsha Almasihu Isa mwana wa Maryam karibu na mnara mweupe mashariki ya mji wa Dimashq, mji mkuu wa Syria ya leo. Isa mwana wa Maryam atamsaka Dajjal kila upande wa dunia mpaka atakutana naye kwenye kijiji cha Lod, na hapo ndiyo itakuwa mwisho wa Masihu Dajjal, maana Isa mtoto wa Maryam atamchinja Dajjal papo hapo.
Kisha Isa mwana wa Maryam atawatembelea watu waliohifadhiwa na Mwenyezi Mungu kutokana na fitna za Dajjal na kuzipangusa vumbi nyuso zao na kuwatajia nafasi za vyeo vyao peponi. Kwa kumalizia, tufahamu kwamba hakuna nchi wala mji utakaosalimika na fitna za Masihu Dajjal isipokuwa miji miwili mitukufu, Maka na Madina. Fitna na chokochoko za Dajjal ndiyo mtihani mkubwa kabisa kuwahi kutokea tangu kuumbwa kwa Nabii Adam alayhi salam. Hakuna njia wala uwezo wa kutabiri tarehe mahususi wala mwaka mahususi wa utokeaji wa mambo hayo. Ni wajibu juu ya kila Muislamu kuamini matokeo hayo kama yalivyosimuliwa na Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, pasi na kutia shaka wala kudadisi dadisi. Ni muhimu juu ya kila Muislamu kuelewa ukweli huo na kukithirisha kumuomba Mwenyezi Mungu amlinde na fitna za Masihi Dajjal, kwani Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alikuwa akiomba dua: ewe Mwenyezi Mungu, najikinga kwako na adhabu ya kaburi na adhabu ya moto na mitihani ya uhai na kifo na mtihani wa Masihu Dajjal. Huu ni wakati wa kuamka kiroho, kushikamana na dini na kujiandaa kwa majaribu makubwa yaliyo mbele yetu. Ni kitu gani kitatokea baada ya kuondoka kwa Dajjal na kuja kwa Nabii Isa? Ungana na mimi wiki ijayo insha Allah. Usisahau kusubscribe ili uwe wa mwanzo kupata mwendelezo wa video hizi za simulizi za Kiislamu. Ni mimi Nasor kijana wa Said Bakar. Wallahu a'lam. Wabillahi tawfik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.